Karibu kwenye Mseto East Africa. It's another day, siku nyingine tena ambapo nipo kwenye safari, nipo kwenye barabara, napeleka gari na isitoshe pia na kupatia yale amana, na kupatia burudani, na kupatia mahojiano ya kusisimua. Ukinicheki unaona kwamba nimevaa barakoa kwa sababu barakoa inaokoa. Na isitoshe sasa hivi Wakenya tumehimizwa kwamba ni muhimu kuvaa barakoa. Hata unapokuwa kwenye gari yako la kibinafsi unastahili kuvaa barakoa. Tumehimizwa kwamba tuvae barakoa. Ukitoka sehemu ambayo ina mikusanyiko ya watu wengi, make sure kwamba umevaa barakoa kwa sababu barakoa inaokoa. Anyway, karibu basi. Leo tuko na msanii wa kike, msanii mmoja ambaye ni outstanding. Mungu amemjalia sauti, ametoka mbali, ameyafanya mengi, ameyapitia mengi, amesemwa kwa mengi sana. Na miongoni mwa kashfa ambazo alishawahi kutuhumiwa ni hivi juzi tu, wakati ambapo watu wengi walimtuhumu wakisema kwamba yeye ndio amechangia kumfanya msanii LJ Maasai aache kuimba gospel na aingie kwenye secular kwa sababu ameonekana kuwa katika hali ya mahaba. Je, swali ni je kwamba hawa wawili wapo na mahusiano ya kimapenzi? Yote yanawekwa bayana leo hii kwenye Mseto East Africa, maanake tutaongea na Flo ama ukipenda huyu binti ambaye nitampa fursa ya kuweza kujizungumzia, na pia tutakuwa tunaongea na LJ Maasai. Karibia.
Hey, what's up people? It's your girl FLO Mutia, kwa jina ya usanii bado tu ni FLO Mutia. And I started my music journey in the year 2012 ambapo nilifanya collaboration with the Big P na Frasha kwa wimbo Boss Yangu, hey. And then later on nika join bands, and after bands nikaingia Red Fourth School of Music, nikafanya covers sita. Enda kwenye mtandao kwenye YouTube utafute tu FLO Mutia, zitajileta hivi na Red Fourth. And then six songs, kumbuka. And then later nikakutana na LJ Maasai, tukafanya collabo ya Come Baby Baby Come Come Let Me Give You Love, oh. And then now this song was born after with support from LJ Maasai El Chapa mwenyewe, Pole Pole.
Flora, umetoa ngoma yako mpya hii hapa, ngoma ambayo kiukweli imegusa watu wengi sana kwa sababu inazungumza kuhusu kitu ambacho kipo kwenye mahusiano ya watu wengi sana. Mabinti wapo kwenye mahusiano, wanaumizwa roho, wanateswa moyo, wengine wanatoka, wengine wanaendelea kuganda. Kwa wewe binafsi ulipoandika wimbo Polepole, je, ilikuwa ni ngoma ambayo inakuhusu maisha yako, inakuhusu wewe mwenyewe au ni ubunifu tu?
Hey, so the song Pole Pole imetoka kutoka storyline ya maisha yangu niliyopitia. I went through that, and there's toxic relationship. And I can say I was in one. But ukitambua kwamba uko kwa toxic relationship and you do something about it well, utatoka. So I can say this is a story of my life.
Issue ambayo ningependa kujua sasa hivi ni kuhusiana na wimbo wako. Wimbo wako wa Polepole unazungumza kuhusu mwanamke ambaye yupo katika mahusiano, lakini mahusiano ambayo ni toxic, lakini baadaye inabidi atoke katika mahusiano hayo. Hivi kwa nini watoto wa kike, mabinti, mara nyingi sana huwa wanakaa kwenye toxic relationships? Hata kama anadhulumiwa, hata kama haoneshi mapenzi inavyostahili, lakini unakuta kwamba bado wanadumu kwenye toxic relationships. What's the reason ambayo inapelekea mademu kustick kwenye toxic relationships?
Why ladies stay kwa toxic relationships ni kwa sababu wameamini ama kimila, let me say, ama ni African notion, ama kama mwanamke wote tunajua kwamba mwanamke anafaa ku compromise, ku sacrifice. Yani it's all about mwanamke kujinyenyekea. So the thing is, let me tell you something. They say mwanamke ni shingo na mwanamume ni head. So the man being the head, bila shingo haizi pinduka, haizi fanya chochote. So with that notion, unakaa kwenye relationship na unajua ni toxic, ukiamini kwamba I can be able to sacrifice. Maisha lazima ni zoe, oh, nitamwombea chali yangu, mume wangu ama nini. Kumbe ukisahau kwamba unaumizwa na unaumia. That will actually make you insane na itakuumiza kiroho, mwili, akili and everything. But in my story ni nilikaa pale bedhe nikijua tu the same things nimesema. And then I realized this is bad. Siwezi rudi nyumbani kwenye casket nikazikwe. You see, you're not even sane. Hauko mwenyewe, you're not doing your stuff. Kazi hauendi, hufanyi what you're supposed to do. And then nikasema, you know what, this is not worth it. I need my sanity, my happiness. And that's when I left. And you have to find yourself. And remember, women, love yourself and find yourself worth.
Alright, Flora Mutia, kuna issue nyingine ambayo ningependa uweze kuiangazia. Na hii ni issue kuhusiana na hizi tetesi kwamba eti madem wanapenda ma bad boys. Ni kweli kwamba madem wanapenda ma bad boys ama inakuwaje?
Mi na notion yangu about bad boys. Yeah? My bad boy is a man who can hustle, who can love you right, respect you as a woman.
Hata ujue akiwa kwa rende yake wanaume, unajua wanaume huwa wanachochana, so anaweza kurespect, ambia boys wake, "I have my woman and I respect her feelings and her emotions." But wanawake wanapenda bad boys, yani mwanamume ambaye ana roll the hard way, ako na Subaru, anavuta bangi, anakunywa, ako huku, yani ana mademu wengi. Is that okay, ladies? Are you comfortable with your man being around so many women? Me, I have my own bad boy. So how about you? And you know what? Kila mwanamke ako na njia yake ya kufikiria na kile ambacho anachotaka. So siwezi sema kitu, but women love bad boys and they have their own definition of bad boy. My advice to women ambao wenye wako kwenye toxic relationship: know your value as a woman. Women tend to love too much and forget to love themselves. Love yourself. Know your worth. Believe in yourself. Usiwe mahali ambapo unaumia na unakaa, yani, what is the meaning of that? Know yourself as a woman. As in, have that confidence, because when you in that toxic relationship, inamaanisha your self-esteem will go down. You'll be insane. You'll be mad. I will just tell you, ukigundua kwamba you're not happy, that is not a happy place for you to be. Walk out. Na hauta, yes, this utakuwa statistic, I can say that, but hautakuwa wa kwanza, neither will you be the last. So walk out of it and find your happiness.